Me, Jesus, take me now.
Wapendwa taifa la Mungu, leo ni Dominika ya pili ya Pasaka ya mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza ni somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 32 hadi 35. Somo la pili ni somo la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6. Lakini vile vile somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 20 aya 19 hadi 31. Wazo kuu ni umemwona nani au unaona nini? Wapendwa, kwa maneno mengine leo ni Dominika ya huruma ya Mungu. Ndio maana wanaimba wanasema, huruma yake, huruma
Huruma ya Bwana Mungu wetu.
Huruma ya Mungu ni nini? In 1930s, including one of Jesus wearing a white garment with beams of red and white coming from his heart, which came to be known as the image of divine mercy. Our Lord called for a special feast after Easter. Kwa hiyo leo tunajua Dominika ya huruma ya Mungu kama ilivyotangazwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili at the canonization of Saint Faustina on 30th April in the year 2000. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anasema kwamba Dominika ya leo ni Dominika ya kumshukuru Mungu kwa mema yake yote kwa sisi wanadamu kwa tukio nzima ya fumbo ya Kipasaka. Alisema hayo katika utangulizi wa Regina Coeli in the year 1995. Ni siku chache tu tangu tusherekee kufufuka kwake mkombozi wetu. Katika Injili ya leo, Kristo mfufuka anawatokea mitume wakati mmoja wao Tomaso akiwa hayupo. Mara anaporudi wenzake wanamwambia, tumemwona Bwana. Basi na waalikeni nyote tutafakari pamoja tukiulizana, je, wewe mwenzangu umemwona nani? Katika safari ya maisha, changamoto yako, kazi yako, biashara yako, shughuli zako za kila siku na kadhalika. Ndugu wapendwa, baada ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, Wayahudi walikuwa wakijiuliza kwamba je, inawezekanaje Yesu kuwa Masia wa kweli na hali amekufa kifo cha msalaba? Mitume kwa upande wao walikuwa wameamini kwamba Yesu alikuwa mtu wa pekee sana, lakini msalaba ulibomoa matumaini yote waliokuwa nayo. Katika mazingira hayo walikuwa wamejifungia ndani kwa kuwaogopa Wayahudi. Kristo mfufuka anawatokea na kuwaambia amani iwe kwenu. Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 19. Wapendwa, tuwe watu wa kutafuta amani maishani mwetu tukiwa na Yesu Kristo mfufuka. Katika kumega mkate, Yesu aliwaambia mitume wake, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 27. Mungu anabariki watu wake na kuwapatia amani wapendao amani. Zaburi sura ya 29 aya ya 11. Kwa kuwa Mtakatifu Tomaso hakuwemo mle ndani, aliporudi wenzake walimwambia, tumemwona Bwana. Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 25. Je, mimi na wewe tumemwona nani? Hakika ilikuwa vigumu mno kwa Tomaso kuelewa habari hii, si kwa sababu ya kiburi au bishi, bali ni kutokana na utata au hofu aliyoipata baada ya kifo cha Kristo. Baada ya siku 8 Yesu alipowatokea tena, alimwalika Tomaso amguse makovu yake ili asiwe asiyeamini bali aaminie. Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 27. Hapo Tomaso akaamini akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Kwa maneno hayo naye alipata kumwona Bwana mfufuka kweli yu mzima. Lakini pia katika somo la kwanza linaanza kwa kusema jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 32. Hii ina maana kwamba Aliyefanya hayo yote ni Kristo mwenyewe kupitia hao mitume. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8. Wakristo wa kwanza walimuona Bwana katika kuishi umoja, yani jumuiya, na kumega mkate. Wakaamini ya hivi, wakazifaidi baraka za Kristo mfufuka. Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 16. Hii inadhihirisha pale walipowapelekea wagonjwa kwa imani ya kuwa Bwana mfufuka mwenyewe atawaponya hata kwa kupitiwa tu na kivuli cha mitume. Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 15. Je, katika ugonjwa wako umemwona nani? Je, watu wanaona nini katika matendo yetu? Wanaona majivuno au majigambo, furaha au chuki, amani au vita? Kupitia matendo yetu, watu wanamuona Mungu kupitia matendo yako. Je, wewe ndugu wapendwa, maishani na ndotoni unamuona nani? Je, katika maisha ya Kikristo, katika maisha ya kiutawa, maisha ya kifamilia, umemwona nani? Wapendwa, Tomaso naye hakuishia kushuhudia makovu katika mwili wa Kristo, bali alimuona Bwana mara akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Mtakatifu Faustino na Yohani walimuona Bwana. Ndugu wapendwa, kwetu sisi leo si suala la kuamua tu, kwani tunaweza kumwona katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu, katika neno lake na kadhalika. Tumwone Bwana katika wenzetu na matendo yetu. Tufungue macho na tumwone yu pamoja nasi. Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 20. Na ubaki salama.